Kwamba ni roho. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hawezi akatuongopea. Kwa hiyo bado tunasema kwamba tumekalia kiti cha suna mpaka sasa hivi upande wa batili, manake sijakosea. Mtu anayepinga Qur'ani, anayepinga hadithi, anaitwaje? Sio maneno yangu mimi, si maneno yangu. Mesha. Haya bwana.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, hapa tukasiki tunazungumza habari za aya. Kwa hivyo nafikiri wenye macho watazame. Kwa hivyo nafikiri Ahmadiyya sasa nafasi yenu dakika 20.
Jamaa analilia zile dakika 10 10, mambo yamewazidi, wanataka ishi haraka wakimbie. Sisi tuko na nyinyi leo. Ni dakika 20. Sasa mbona mnasema 10? Maana sasa hapa ndugu yetu hao inabidi sasa wanakataa kila kitu ili wapate ushindi tu wa bandia. Hadithi za Bukhari amba tumeleta Bukhari ambao wenyewe wanaitwa asahul kitab baada kitabillah, kitabu kilicho sahihi kabisa baada nani. Ile hadithi za Miraji tumeleta ile ni ya Bukhari, jamaa anaikataa sasa. Aisha, Bi Aisha yale anasema pia anamkataa kwamba ile alipokataa asema Bi Aisha kwani alikuwa nani hii, alikuwa kwani Bi Aisha kwani anachoeleza ni lazima chote amekishuhudia kwa macho? Wewe unachoeleza kila kitu umeshuhudia kwa macho? Unaeleza kitu ambacho kime nani hii umekisikia, sio lazima kila kitu wewe umekisema kwa macho. Sasa kwanza kaanza kuikanusha aya ya Qur'ani. Wao ni wepesi sana kutuambia sisi hao wanakanusha, wakanushaji hawa. Tumemletea aya ya Qur'ani ambapo Mwenyezi Mungu anasema ile ilikuwa ni ndoto. Kapinga asema ruya si ndoto peke yake tu, roto hata kwa kuona. Akaleta mfano kama ilivyo ada na desturi ya shabiki wakaishangilia, sumu liruyatihi, fungeni kwa fanya nini? Kwa kuona mwezi. Basi wakafurahi sana hapo, wamepata hoja madhubuti. Sasa maono ambayo mtu anayaona wakati amelala ni nini? Ni ndoto. Msingi wote wa safari ya Miraji, ile hadithi imeanza baina ma ana naimun, Ibn Kathir, nilipokuwa nimelala. Sasa alijiona Jibril wakati amelala. Mtu anayaona wakati amelala, si ndoto. Halafu huyu rawi akaeleza kwamba akaamka. Hao ni marawi ambao walisimuliwa hadithi jana, nakumbuka hapa sema oh, hadithi bila kutueleza rawi ni nani, sijui ni nani na nini. Huyu ni rawi ambaye amesimulia hadithi yoyote ambayo iko hapo, anaeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamka. Sehemu nyingine mwanzoni katika Ibn Kathir mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema baina ma ana naimun, nilipokuwa nimelala, fa atani aljibril, akanijia Jibril. Kwa hiyo haya ni maono ambayo alikuwa ameyaona wakati amelala, ni ndoto. Sasa ile nataka kukuonyesheni namna gani hao mashekhe walivyo wajanja sana wa kuzikwepa aya na kubadili badili, yuharifuna alkalima an mawadhi, wanabadili maneno kutoka katika mahali pake. Mahali pake katika aya hii ni ndoto. Sasa sisi potelea pote anatukataa na nini, lakini kuna shekhe wake Sheikh Abdallah Saleh Farsi, ni shekhe wa dhehebu lake mwenye itikadi kama yake. Yeye tutizame ametafsiri ndoto au katafsiri maono kama alivyoeleza yeye. Hii tunayo tafsiri ya Sheikh Abdallah Saleh Farsi, atukuleteni tafsiri ya Ahmadiyya. Huyu pia alikuwa ni mtaalamu mwingine wa Kiarabu. Tutizame aya ya 60, wama ja'alna ru'ya allati arainaka illa fitnatan linnas, na hatukuifanya ndoto, anasema Sheikh Abdallah Saleh Farsi, na hatukuifanya ndoto ile tuliyokuonyesha ila kuwajaribu watu wataamini au hawataamini. Kaongeza kwenye mabano. Huyu shekhe wa Kisuni ambaye si Ahmadia na ni mpinzani mkubwa sana wa Ahmadia, maisha yake yote ameishi katika kuipinga Ahmadia.
Yeye alikuwa ni mtaalamu wa lugha ya Kiarabu. Kama sisi tumesema ni ndoto kwa sababu ya kuendekeza itikadi yetu, haya huyu shekhe wake naye pia ametafsiri hivyo hivyo kwamba ni ndoto. Kwa hiyo inaonyesha shekhe wetu hapa wanatafuta tu support ya watu, ushindi wa bandia. Huu ni ushindi wa bandia. Ushindi wa bandia, upate support ya watu, onekana shekhe bwana nani, lakini haikusaidii kitu. Njia ya mwongo ni fupi sana, utakamatwa tu. Kama utasema kitu fulani ni ndoto, wakati mtume mwenyewe anasema ni maono aliyaona wakati amelala, wewe ukang'ang'ania haiwezekani. Aya hii ya Qur'ani inasema majalna ru'ya allati, unaenda kutafuta neno ru'ya ukasema hili ni maono pia naonekana mtu wakati akiwa yuko macho. Wewe waza eti kusaidia kitu, utashikwa tu. Uongo hauna miguu, mara moja tutakamatwa. Kwa hiyo hii tafsiri ya Abdalla Swaleh Farsi imemuumbua shekhe wetu. Yeye pia ametafsiri ni ndoto, na wala hakuwa mtu wetu, bali huyu alikuwa ni adui wetu mkubwa sana, anaichukia sana Ahmadia kama vile nyinyi mnavyoichukia Ahmadia, na ndivyo alivyokuwa huyu. Lakini hapa amelazimika kusema ukweli wa mambo. Mambo yote yale aliyosemwa, hii ni kuthibitisha wazi kabisa kwamba ile ni roho. Kuna hadithi pia ilisimuliwa, Nabii Aisha anasema alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, kosa hawala katika Sahihi Muslim, Hadrat Aisha anasimulia kwamba nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, yale maono ulimuona Mwenyezi Mungu kwa macho hivi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu, nuran anna arahu, Mwenyezi Mungu ni nuru, nitamuonaje kwa macho yangu haya? Kwa hiyo Mungu huwezi kumuona kwa macho haya. Kwa hiyo ilikuwa ni macho ya kiroho, huwezi ukamwona macho ya kimwili Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni ushahidi wazi kabisa kwamba yale yaliyotokea katika miraji yalikuwa ni maono ya kiroho. Mwenyezi Mungu ni nurun, Allahu nuru samawati wal ardh. Tuwezaje muone katika macho ya kimwili? Halafu Mayahudi pia walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kama uliona kule, hebu tueleze ule Jerusalem kuku katika picha vipi na nini. Mtume hakukumbuka. Wote tunaelewa jambo ambalo unaliona kwa macho utalikumbuka wepesi sana, lakini unaliona kwa ndoto inakuwa si vigumu kulikumbuka. Inaelezwa, akaletewa kashfu, ikaletwa mandhari yote ya kule Jerusalem pale mbele, na akaona na akaanza kuelezea. Halafu inasemekana pia katika safari ya Miraji, nchi yetu anazikataa hizi maskini ya Mungu, lakini inaelezewa kwamba aliona nyayo za Bilal wakati Bilal alikuwa yuko huku duniani. Bado tu unasema kwamba hii si ruya. Sasa kukataa hadithi ndio sifa moja kubwa sana nani ya mashekhe. Akishaona hadithi imekwenda kinyume na itikadi yake, basi anakuwa mwepesi, ma hiyo hadithi sisi hatuikubali na nini na kadhalika. Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam aliwahi kuambia wanazuoni, kuwatangazia wakati ule, enyi wanazuoni, kwa kunikataa kwangu mimi, basi muelewe kwamba itafika siku mtalazimika kuzikataa hadithi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio leo wengi wanasema, oh, hizo hadithi za kuja Imam Mahdi si kweli, si ya Isa si kweli nani, kwa sababu zama zile za kuja zimekwisha pita, hawamuoni. Haya, Sheikh akatoa hoja kwamba kama mtu sana anasema yajaluna aswabi'ahum fi adhani, wanaweka vidole vyao katika masikio yao. Anasema kinachoingia ni vidole au ni kidole? Kinachoingia kwenye sikio moja ni kidole of course, lakini hapo na dhamiri inakwenda kwa nani? Yajalunahum, yajaluna aswabi'ahum. Hii ni dhamiri ya watu wengi. Hichi kidole kimoja chikiwa na watu watatu imeshaingia katika dhamiri ya wingi, vinakuwa ni aswabia tena. Huwezi ukasema kile ni kidole kimoja. Watu wengi wanapokaa, kila mtu akatia kidole chake masikioni, hivyo vidole ni vingi. Kwa hiyo wewe huwezi ukahesabu kaja hapo ukasema oh, ukatoa huu ndio mfano wa kukosoa eti oh, ja'aluna aswabi, wakati kidole kimoja kimeingia kwenye masikio, watu wakiwa wengi, kila mmoja anapotia vidole viwili ndani ya masikio, watu wawili tu tayari wanatosha kufanya jama, kwa sababu ni vidole vinne tayari vinakuwa vimeingia masikioni. Kwa hiyo hizi ni hoja mtu anazichukua za mfamaji. Na yeye anaona anashika chochote kile, anadhani kitamsaidia, kumbe wenzako pia wamepitia katika maswala ya lugha. Anasema rukuu Ile kwamba warkau nini, warkau rukuu, maana moja ya rukuu katika lugha Akrabul Mawarid inaeleza maana moja ya rukuu ni tauhid, utiifu, pia unyenyekevu. Hivi ni vitu vinaeleweka, vina maana nyingi. Sasa akaja shekhe wetu mwingine machachari pale, ana jazba, akawa anaruka ruka hapa, sema bahati mbaya mimi siwezi macho yangu kuwa mekundu. Alitamani naye macho yake yawe mekundu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mungu akumpa hayo. Yeye kaja na hoja moja ya ajabu sana. Wote tunaelewa wazi kwamba majina ya misikiti sehemu mbalimbali watu wanatoa majina ya msikiti. Masjid Aqsa hata hapa iko mingi tu Tanzania kwetu, lakini haina maana kwamba eti ndio anasema kwamba ile Masjid Aqsa ndio ule msikiti kule wa nani hii wa Baitul Muqaddas. Sayyidina Ahmad alayhi salam baba yake alijenga msikiti pale Kadiani, kaupa jina Baitul Masjid Aqsa. Sasa wewe unainasibishaje na ile Masjid Aqsa ya kule nani hii Jerusalem, wakati tunaelewa wazi kabisa kwamba hilo ni jina tu ambalo amelitoa na mwanawe Sayyidina Ahmad akaja akaupanua msikiti ule. Hiyo ndo ameona hoja, maana wameishiwa hoja kabisa, maskini hawana hoja kabisa. Sasa kila kitu akawa anafikiria aje waseme nini. Ndio maana hapa akawa anamaliza dakika 20, dakika 10 tu, sababu hoja wameshaishiwa. Sasa wanachukua msaada yule Dr. Sayyid Rashid Ali, wameandika mambo ya ajabu ajabu ya kipuzi, na wale daima hawaleti vitabu vyao. Wakati tumeenda kupambana na Kingaru kule Ugweno, tulichukua vitabu vyote vya Sayyidina Ahmad. Mjadala tuliofanya Tanga, tulichukua vitabu vyote vya Sayyidina Ahmad tukaweka pale. Kule yule Kingaru Ugweno alichukua hivi vikaratasi, akaanza anasema hivi, tulichofanya tulitafuta kile kitabu, fungua ukurasa anaosema, tukaufungua kwenda kutizama paragrafu iliyofuatia na ile kabla yake, nakuta kwamba Sayyidina Ahmad ameeleza kitu kingine kabisa alichokuwa anakieleza wao. Wao wanachukua sentensi moja alafu wanaingiza madhumuni zao wao wanazotaka, anasema tizameni Mirza amesema hivi. Lakini unapokwenda kuchukua kile kitabu chenyewe ukafuata paragrafu ya nyuma na mbele yake, utakuta kwamba Sayyidina Ahmad ameeleza kitu kingine kabisa. Sasa hizi ndio hila ambazo wanazichukua hawa mashehe wetu. Sasa pale unaona ameleta vikaratasi tu. Kama angekuja na kile kitabu tungeweza kumuonyesha kabisa kwamba hiki kama vile jana alivyokuja jana. Mlishuhudia wenyewe, maana mimi sisemi tu kwa kujigamba, wenyewe jana mlishuhudia. Unaona leo amekileta tena kile kitabu, yuko mwangalifu kweli kweli, akitumii ipo inamuumbua, sababu kinamuumbua kile akitumii. Sasa mtu ambaye amejenga msikiti kaitwa Aqsa, alafu wewe unakwenda kusema sijui unakwenda kuinasibisha na mada ya Miraji na Isra ambayo tunaeleza hapa kuthibitisha kwamba ile ilikuwa ni safari ya kiroho. Yaani inaonekana hata hoja kuzipanga ndugu zetu hawa zimewawia vigumu sana, maskini ya Mungu. Na hii yote ni balaa ya kumkataa nabii wa Mwenyezi Mungu alikuja kwa ishara zilizo wazi. Sasa matokeo yake ndio kwamba wanatoa hoja za ajabu ajabu kabisa. Amekataa hata ile kauli ya Aisha ambayo imo ndani ya Qur'an, ma fukida jasadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam walakin urija biruhihi. Eti Bibi Aisha alikuwa mtoto wakati wa tukio hili la Miraji linapotokea. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa? Kuna riwaya hii nyingine imeonyesha wazi kabisa Bi Aisha alikuwa na desturi ya kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa alimuuliza, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, je, ulimuona katika ile safari ya Miraji Mwenyezi Mungu kwa macho yake? Akamuuliza, nitamuonaje Mwenyezi Mungu wakati yeye ni nuru? Nitamuonaje kwa macho haya? Sasa inaonyesha wazi kabisa kwamba Bi Aisha alikuwa na desturi ya kumuuliza, alikuwa katika wake wa Mtume, alikuwa na akili kuliko wake wengine wote, kiasi kwamba hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba chukueni nusu ya elimu yangu kutoka kwa Bi Aisha. Utakuta mashehe wengine wanaikataa, mashia wanaikataa hii hadithi kwa sababu wanamchukia Bi Aisha. Sijui Ansari Sunna wao wako vipi, lakini wana mchezo ndugu zetu wa kukataa hata hadithi za kweli kabisa za Mwenyezi Mungu ambazo zimekuja kwa ishara zilizo wazi kabisa. Haya, sasa shekhe wetu pia kuigusa hii aya, yeye kaenda tu kwenye ma kadhaba alfuadu mara. Tulimueleza fuadu moyo, maono ya moyo, sio maono ya macho. Kabla yake Mwenyezi Mungu anasema fa auha ila abdihi ma auha, huo ulikuwa ni wahi aliyomfunulia mja wake.
Wahi ni mambo ya kiroho haya. Wahi sio mambo ya kimwili. Wahi ni maono ya kiroho ambayo Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anatueleza haya yote yalikuwa ni mambo. Lakini juu ya hayo ndugu zetu pia bado wanakataa na wanashupalia kitu kama unaona kina ukweli ndani yake, ya nini kuogopa watu? Kubali, kiri ukweli ulipo. Wala takhshau nnasa wakhshawni. Mwenyezi Mungu anasema msiogope watu, mniogope mimi. Ittaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu. Haya ni maaza Mwenyezi Mungu tunakuleteni, mwakwenda mwazibadilisha badilisha tu kiajabu. Asalamu alaykum.
Asalamu alaykum. Dakika 10 Ansari Sunna, ndio nimalizie mada.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe wangu leo kidogo anapoteza nidhamu kwa sababu sijamuona katika hali kama hii. Leo naona kidogo anakuwa mkali. Inshallah jikaze kaka. Shekhe katika jumla mazungumzo yake yote amethibitisha kwamba Mtume Muhammad amekwenda astaghfirullah, amekwenda kimwili, kwa sababu anasema kwa hadithi ya Bi Aisha kwamba alimuuliza Mtume, hal rabbaka, hal raa rabbaka, je, ulimuona Mungu wako? Bi Aisha hakumwambia Mtume ulimuota Mungu wako, ulimuona? Hakumwambia kwamba je, ulimuota Mungu wako katika ndoto yako? Alimwambia je, umemuona? Mtume akasema nurun anna arahu, Mwenyezi Mungu ni nuru, nitamuonaje? Hakusema nitamuotaje. Hii Sheikh, ndio ningesema Sheikh, si leo sijamuona katika hali. Sheikh, umeghadhibika kiasi kwamba unashindwa hata kwenda vizuri Sheikh. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, bado tuko pale pale kwamba sisi msimamo wetu hatuzungumzi bila kusoma, na katika misingi ya kusoma ni kwamba kuna elimu inaitwa mustalahul hadith. Elimu ya mustalahul hadithi ni elimu ya kukufahamisha hadithi mbovu na nzima. Sasa katika hadithi kuna mafungu ya hadithi, kuna hadithi marufuu, kuna hadithi sahihi, kuna hadithi hasan, kuna hadithi mudarij, kuna hadithi multarib, kuna hadithi mursal, kuna hadithi mawquf, kuna hadithi mudalis, kuna hadithi nyingi, mafungu mengi ya hadithi. Sasa hadithi ikija kama ni mudalisi unaijua, maana hadithi mudalisi katika misingi ni kwamba hadithi ni kweli, msemaji wa hadithi, mpokeaji wa hadithi haaminiki, ni mtu mwongo mwongo. Sasa anafichwa, akaletwa mtu mkweli kwamba hadithi kaipokea fulani, ili huyu akafichwa, kwa sababu tukimtaja huyu hadithi haitakubalika. Hii hadithi inaitwa mudalis. Kuna hadithi inaitwa multarib, kuna hadithi inaitwa mudarij. Hadithi mudarij ni hadithi iliyoungwa, ni mpokezi wa hadithi kaipokea sawa, alafu akazidisha kwake kidogo. Kuna hadithi sasa mafungu yao hapo. Sasa kama hadithi imekuja kwa njia hii, tunajua kwamba hadithi hii kwa njia kadhaa hii si sahihi. Si sisi kwamba tukakataa hadithi, ni njia za hakujua hadithi kwamba hadithi hii si sahihi kwa njia kadhaa kadhaa kadhaa. Na pia hadithi tutakapoitoa ili tuone kwamba ni hadithi ipo, iseme am fulani an fulani am fulani am Muhammadi, mpaka alafu utasema muttafaqun alayhi, au utasema rawahu Tabrani. Ukisema hivyo twajua, lakini kunyanyuka tu mtume kasema kadha kadha, sasa tukipima haingii katika vipimo vya hadithi. Kwa hiyo kukataa hadithi hatukatai kwamba kwa makusudi, takata hadithi kwa misingi yake ya kujua hadithi sahihi na hadithi sahihi ni ipi. Ma kadhaba alfuadu ma raa, ma kadhaba alfuadu ma raa, anasema kwamba ni ufunguo, ufunuo, ni ufunuo wa kiroho. Sasa tushike lipi ndugu zangu, kwamba wewe mwenyewe wasema kwamba ndoto kwa mitume ni jambo sahihi, kwamba ndoto ikija kwa mtume inakuwa ni jambo madhubuti la kubalika.
Wewe wasema kwamba hivi sasa tushike lipi? Lakini tunasema hivi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea habari za mbinguni, akiachilia mbali hizi habari za kutoka huku kwa itwaje huku Masjid al-Haram. Tuko pale pale kwamba subhanalladhi asra. Sheikh anataka akanushe neno asra latumikaje? Neno asra halitumiki kwa kupaa mtu. Neno asra maana ili ukisema kwamba kenda kiroho ni kwamba roho imepaa kenda higo ikenda ikaona, au haikuona ikafunuliwa tu. Kama roho ilifunuliwa tu, neno asra halipatikani. Neno asra lapatikana kwa kwenda mtu. Ndio nasema Yaqub alayhi salam anaitwa Israil. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikwenda usiku kwa usiku, kwa mwendo wake usiku ndio akaitwa Isra. Watoto wake wakaitwa Bani Israil. Watoto wa Yakubu wakaitwa Bani Israil. Ukuta katika tafsiri ikisema ya Bani Israil ai auladu Yaqub, maana Israili Yakubu alipata hilo kwa sababu ya kwenda usiku kwa usiku. Sasa ama kufunuliwa kiroho kupata wahai tu, kusingelipatikana neno Isra, kwenda. Sasa kama mfano kumbe ni roho tu imefunuliwa ikaona mambo, kusingepatikana hii neno Isra. Lakini subhanalladhi asra biabdihi, Mwenyezi Mungu ambaye kampeleka mja wake. Sasa neno Isra lilete maana nyingine ili ionekane kwamba ni kiroho, lakini kama maana haya yabaki hapa hapa alafu huko mbele ndio ibakie kiroho, bado hatujui Qur'ani sisi. Twakiri hivyo, hatusomeshe. Tusomeshe Qur'ani kwamba neno Isra linatumika mahali gani na kwa namna gani, alafu liendaje. Lakini kusema tu ndugu zangu mwafanya ubishi tu, sisi tulivyosomeshwa tumesomeshwa hivyo. Ama swala la Abdallah Saleh Farsy, kama Abdallah Saleh Farsy kafasiri ndoto yeye, si lazima tukubali hivyo sisi. Na si kwamba Abdallah Saleh tumkubali yote. Abdallah Saleh kuna mambo tumkataa kwamba kasakenda vibaya. Kwa Abdallah Saleh pamoja na kukataa maulidi, akiwa aenda maulidini yeye alikuwa. Abdallah Saleh alikuwa aenda kwenye hitima. Abdallah Saleh alikuwa ni kadhi wa mji, ilikuwa anapokea mshahara kutoka manispaa ambao ni haramu. Sasa tufanyeje? Sasa Abdallah Saleh kama kapita Abdallah Saleh kama Abdallah Saleh, Abdallah Saleh peke yake. Si kwamba itakuwa kila siku Abdallah Saleh basi, alafu Abdallah Saleh mimi si mwalimu wangu. Mimi sikusoma kwake. Mimi si mwalimu wangu Abdallah Saleh. Kwa hiyo kama Abdallah Saleh kapita hivyo kinamna yake, namna yake. Kullu mujtahidun kad yusibu wa kad yukhti. Mwenye kujitahidi wakapatia akakosea. Abdallah Saleh kama kanda hivyo kakosea kwa namna yake, mimi siwezi nikaingia kwa Abdallah Saleh alikoingia. Lakini nasema kwamba neno Isra lazima liweke wazi. Tutasema kwamba tunaamini kenda kwa kiroho na mwili kwa sababu ya neno hili Isra. Kama ni kufunuliwa tu kusingelipatikana neno Isra. Subhanalladhi asra. Neno asra ni kupeleka. Sasa ile kupeleka laendaje na hali ya kuwa akafunuliwa tu hivi, akaonyeshwa, akafanyaje, alafu sasa alipoulizwa ni Mayahudi, umeuonaje Bait Maqdis? Wewe asema kwamba tatizika. Tatizika vipi na mtume kapokea raha tayari wahai? Sasa mtume alitatizika kwenye wahai, mtume wa vipi? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nasema kwamba bado sisi tokea tulikoanza, ingawaje Sheikh akasema tuwabishi, lakini tokea mada tulikozianza mpaka sasa hivi ngomba hatujapata jawabu kutoka kwenu. Tokea jana si ya Nabii Adamu wa kwanza ni upi kuumbwa, hatukupata jawabu. Ikaja hii ya nini, hatukupata jawabu. Mpaka sasa hivi, mpaka tumaliza sasa hivi ndugu zangu Waislamu, hatujapata jawabu kamili. Sasa tunasema hivi kwamba labda tupange siku nyingine. Siku nyingine labda zije za kuweza kupanga neno mambo haya, lakini kwa kweli si tuamini Mtume Muhammad alikwenda kiroho na mwili kwa sababu ya neno Isra. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan al-mahram ila al-masjid al-aqsa. Bado dakika ngapi Sheikh? Bado dakika mbili. Dakika ni mbili zilizobakia. Wasemaje? Kwa ndugu zangu Waislamu, kwa upande wa Ansar Sunna sisi tumemaliza, ndio tumaliza hivi hoja zetu, kipindi chetu cha mwisho. Bado dakika 10 za ndugu zetu Jumuiya ya Ahmadiyya. Inshallah tunasema kwamba tunatoa shukurani zetu kwenu kwa uvumilivu.
Salamu alaykum warahmatullah. Sheikh Kaluta hapa aliposimama akakanusha kwamba Mirinza msikiti aliojenga kule sio huu ambao uko Yerusalemu. Lakini tunataka tuangalie, je, Kaluta na Mirinza nani wa kufuatwa?
Hapa Mirza mwenyewe katika kitabu chake ambacho Hakikatul Wahyi ameeleza aya mbalimbali. Hata aya hii tunayoisoma Mirza anasema aya hii sio mtume, yeye Mirza ndiye aliyepelekwa. Maneno haya sio yangu jamani, maneno haya ni ya Mirza mwenyewe katika kitabu chake. Ndio akasema hivi, Mwenyezi Mungu aliowatuma juu ya njia iliyonyoka. Hii ni sura Yasini sura 36 ya kwanza mpaka ya 4. Hakikatul Wahyi ukurasa wa 107, Tadhkira ukurasa wa 479. Na wewe Muhammad hukutupa wewe ule mchanga, hakika gao lako la mkono uliotupa, lakini Allah ndiye aliyetupa. Hii ni surati Anfal sura ya 8 aya ya 17. Hakikatul Wahyi ukurasa wa 70. Aya hizi Mirza anasema nzake, ubashiri huu ni wake, si wa mtume. Ieleweke hivyo jamani, ndio ubashiri kwamba si wa mtume, huu ni wa Mirza. Mpaka ikafikia hapa akasema subhana alladhi asra biabdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa. Ubashiri huu ni wa Mirza kwenye kitabu chake adai, sio Mtume Muhammadi. Mirza ndiye aliyepelekwa jamani. Sasa baada ya kufika hapa ndio akasema msikiti huu Aqsa kajenga Mirza na baba yake huko Kadiani. Ndio maana tukasema, tukauliza swali, je, Baitul Maqdis iko Kadiani India au iko nani Jerusalemu? Kwa hiyo ubashiri huu katika kitabu chake Mirza mwenyewe Hakikatul Wahyi anaeleza aya hii haimhusu mtume, yeye ndiye aliyepelekwa. Si maneno yangu haya jamani, mpaka sasa hivi ninapozungumza hapa. Kwa hiyo bado hatujapewa majibu ya kutosheleza ya kukinaisha mada hii. Tuko pale pale kwamba asra haina maana hiyo ambayo umeeleza nyinyi, na abdu maana yake ni mwili na roho. Kwa hiyo bado tunaendelea kusema kwamba mtume alikwenda kwa mwili, si kwa roho.
Haya, Ahmadiyya, malizeni dakika zenu 10.
Ndio maana akuleta kitabu cha Hakikatul Wahyi, kwa sababu ukifungua kitabu utakuta uongo ambao anaosema huo uongo ambao umeandikwa na mashehe wake hapo. Wote tunajua kabisa Baitul Muqaddas, ile Baitul Muqaddas ipo Jerusalem. Mirza atasemaje kwamba haipo Jerusalem, iko Kadian? Kweli akili inakubali jambo kama hili? Yaani wanazua uongo wakati mwingine wanashindwa kuelewa maandishi ya Sayyidina Ahmad, au wanayaelewa kwa hila na hiana, wanafanya maksudi kama alivyofanya jana. Anaficha mambo, anakutoa mambo mengine, anakwenda wewe anatoa picha potofu ambayo anaiweka yeye. Sisi Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya wote tunaieleza ile habari ya Miraji toka mwanzo mpaka leo, wote hizi ni hoja tumezipata kwa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam, kwamba ile ilikuwa ni safari ya kiroho. Sasa anakwenda kutuletea vitu vingine kwa sababu huu umeitwa Masjid Aqsa, basi yeye anakwenda kunani. Kingekuwepo hicho kitabu hapo ndipo angeumbuka kama alivyoumbuka jana. Sasa tuanze kuna ni hii. Haya, ustadhi wetu hapa anasema Kaluta alikiri kwamba hawa nani hii ile ilikuwa ni safari ya kimwili. Nilikiri na vipi? Eti kwa sababu Bi Aisha alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, ulimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa macho yako haya ya kimwili? Mtume akajibu, nitamuonaje wakati yeye ni nuru? Sasa hii nimekiri kwamba alienda kimwili. Huu ni ushahidi dhahiri wazi kabisa kwamba ile ilikuwa ni safari ya kiroho, sababu Mungu huwezi kumuona kwa macho ya kimwili, macho ya kiroho katika midhihiriko mbalimbali. Kwa hiyo ni ushahidi madhubuti kabisa kwamba ile ilikuwa ni safari ya kiroho, sio safari ya kimwili. Anasema hizo hadithi ni dhaifu, kaeleza milolongo mingi ya nini na kadhaa. Ndio walivyo wenzetu wao, kwao hadithi dhaifu sio mradi ende nani, wao kishaenda kinyume na itikadi yake basi watakaoikataa. Pointi ambayo ameotoa ni ile kusema kwamba asra biabdihi lailan, alimpeleka mja wake safari ya usiku. Anasema Mwenyezi Mungu haiwezekani ampeleke mja wake kiroho tu. Nani alikwambia haiwezekani kumpeleka mja wake kiroho? Wakati mtu unapofariki mwili wako katengana na roho, je, unaacha kuwa mja wa Mwenyezi Mungu? Hivi mtu ambaye anakuwa hana roho yake, mwili umetengana na roho, anaacha kuwa mja wa Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo ina maana kila mtu aliyefariki amesizi, ameacha kuwa mja wa Mwenyezi Mungu.
Mja wa Mwenyezi Mungu sehemu kubwa ambayo inayochukua ni ya kiroho. Roho hasa ndio kitu ambacho kimeunganisha nani hii ule uhai wote wa mwili wa kiroho. Ukishafariki hapa, mwili unaachana na roho, unakwenda kuzikwa. Ni roho ndio ambayo inayokwenda kuendelea na safari kule mpaka siku ya kiroho. Kwa hiyo kusema kwamba oho asra maana yake ni kusafirishwa, lazima awe na mwili wake na kiroho, huko ni kupotosha. Roho inaweza kusafirishwa peke yake bila ya kuwa na mwili. Sasa unaona hapa ametuletea gazeti la Al-Fatwa International ambalo huwa linahaririwa na huyu Sayyid Rashid Ali. Huyu Sayyid Rashid Ali alishawahi kutamka kwamba yeye ni mfuasi wa mtume wa Ibilisi. Huyu Dr. Sayyid Rashid Ali alikushawahi kutamka kwamba yeye ni mfuasi wa mtume wa Ibilisi, na kwamba yule Ibilisi anayeshindwa kumwendea yeye, maana Ibilisi kuna watu ambao wana madaraja ya juu ya kiroho ambao anashindwa kuendea moja kwa moja, kwa hiyo huwa anamtumia huyu mtume wake yeye ambaye alikuwa ni pir mmoja kule Sini, ndio alikuwa anamfuata huyu Dr. Sayyid Rashid Ali. Hii niliwahi kuieleza katika vipamphlets, Muhammad Saka anafahamu, walituwahi kutambaza vipamphlets na namna ya Ansar Sunna. Kwa hiyo mimi nikaijibu vile vipamphlets na jina nikawa ninawachukua wao, maana wao ndio walichukua kuvidirect. Basi waliona fedheha sana kiasi kwamba walikoma kabisa kuvitawanya vile vipamphlet. Ndio leo naona baada ya miaka kadhaa mpaka nimehama, ndio naona Ansar wa Sunna hapa ndio wana nini, kwamba wao hawana habari ya nini kilichotokea. Mwenzao Muhammad Saka anajua nini kiliwakumba. Barahiani alihamaki kweli kweli, unatushambuliaje sisi? Kwani sisi ndio tuliandika? Ukuandika ndio, lakini ulivisambaza na wewe moja kwa moja unafikiana nao. Kwa hiyo mashambulizi itabidi na wewe. Kwa hiyo hii leo sasa huyu mtu alishajisema kwamba yeye ni mfuasi wa mtume wa Ibilisi, na anachoandika humu ndizo zile style alizotumia shekhe wetu jana akaumbuka. Ukichukua kitabu, mimi nilipokuwa najibu nilikuwa nachukua vitabu vyote vya Sayyidina Ahmad, nimeweka pale mbele yangu ile hoja, nilikwenda hoja kwa hoja. Nilichogundua cha ajabu ni kwamba hawa mabwana saa ingine anaweza kukwambia Mirza amesema hivi katika ukurasa fulani wa kitabu fulani. Ukienda ukifungua saa ingine ukurasa ule, wala ukurasa ule haupo, haufiki kabisa ukurasa ule kwenye kitabu hicho. Saa ingine anakuambia amesema fulani, anakuambia ametia sentensi fulani alafu huko mwisho au mwanzoni amepindua kinyume na yale. Kwa hiyo mimi yote ile nikapenda nikasema, haya nyinyi mnaosema mnasaidia suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, hii ndio kusaidia suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hakika Barahiani aliona haya mpaka nimehama Tanga, hawakuthubutu tena kuvisambaza vipamphlet hivi baada ya kuona uongo ambao sasa hapa Ansari Sunna hapa maskini ya Mungu wanafichwa na huyu Muhammad Ishaq, hawana habari ya nini kilichotokea. Kama hichi chote tukiamua tukijibu alafu kienezwe hapa, kila mtu atoa dharau hawa, atasema nyinyi ndio mnakwenda mnaeneza, huu ndio mnasema Uislamu, kwa sababu vitabu vyote vipo. Vile anavyosema oh, hawa hawajui vitabu, ni uongo mtupu. Vitabu vya Sayyidina Ahmad vimetafsiriwa, kiko Hekima mafundisho ya Kiislamu, Ek Ghalatika Izala kuondoa kosa moja imetafsiriwa, Safina ya Nuhu imetafsiriwa. Hivi ni vitabu ambavyo vimetafsiriwa. Yesu katika India vimetafsiriwa. Hivi vyote vya Sayyidina Ahmad, na vitabu vingine vinaendelea kutafsiriwa mpaka sasa. Kwa hiyo kusema kwamba eti hawa hawajui, hawa wana elimu kubwa sana kuliko nyinyi. Wewe usimuone Muahmadia na Waislamu wengine wa kawaida hata kidogo. Sisi Waahmadia tuna desturi ya kuwafundisha kuanzia watoto wetu. Mtoto wetu mdogo namna, hakuna shehe wenu hata mmoja anaweza akasimama na mtoto wa Kiahmadia, kwa sababu sisi tunawafundisha hoja na dalili za ukweli. Na hata Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kuambia katika sherehe fulani ya Maulidi, akasema nyinyi Waislamu mnatakiwa msomeshe watoto wenu kama makadiani wanavyosomesha. Kadiani anaweza akasimama mtoto mdogo akakujibia maswali, we mtu mzima unayeshindwa, alisema Nyerere katika Maulidi fulani. Kwa hiyo si madharau Ahmadia ukasema nani, hata mtoto mdogo tukikusimamisha shehe kwenye mjadala utafedheheka. Ya bana, kwa sababu sisi si hatukai hivi, sisi tunawafundisha kitu cha uhakika. Watoto wanahifadhi zile aya na maelezo yake na tafsiri yake barabara. Uwezi unachia kukasirika. Kulikuwa na shehe mmoja, watoto wa mzee Hamisi Mlenzi kule nani Tabora, alienda kushtaki, wewe mzee unatuletea watoto wako wanatufedhehesha hapo. Wanatufedhehesha kwa nini? Ah, nyinyi ndio mmeleta hizi.
Nyinyi ndio mmetuletea hizi, mimi nilikuwa niwe wapi? Nyinyi wenyewe mmeleta hizi, sasa mnalalamika nini? Nyinyi wenyewe ndio mmeleta hizi. Ni dakika zangu 10 za mwisho, hizi ni zangu mimi. Kwa hiyo wewe vumilia kama tulivyokuvumilieni. Nyinyi mlileta mambo mengi pia ambayo hayakuwepo. Sasa wenyewe mmeona kwamba hizi sasa zinakugongeni sana, mkaona mtuletee hii mkidhani kwamba mtenani, hamkujua kwamba humu mtaumia zaidi. Sasa mnaumia, mnaona sasa mnaanza kupiga kelele na hii dakika 3. Kwa hiyo huyu Dr. Rashid Ali ambaye ndio kama mnasema ni mtu ambaye mnamfuata, basi mwelewe wazi alishajitangaza yeye ni mfuasi wa mtume wa Ibilisi. Kwa hiyo kama nyinyi, alishajitangaza mwenyewe na pamphlet zetu tumezoesha na pamphlet ambayo ameandika mwenyewe. Sasa ukitaka dalili ya nini zaidi ya mwenyewe amekwishajiandika hapo. Na mwenyewe ameshaambilizwa. Na tena khalifa wetu mtukufu aligundua akaitangaza hii ulimwengu mzima. Liona aibu kubwa sana. Sasa nyinyi kama mnamfuata mtu na njia ambayo umeutumia hii ni ya kiibilisi kabisa, ni ya udanganyifu. Kwa sababu ukienda ukitazama haya, ukienda ukifuatilia vitabu, utakuta ameingiza maana tofauti ambazo Sayyidina Ahmad, na hii ndio kazi ya Ibilisi. Ibilisi ni kufanya nini? Kuwapotesha watu wake. Kwa hiyo kama ilivyo desturi, mmeshindwa kwenye hoja za kuendelea utume, mmeshindwa kwenye hoja za kifo cha Nabii Isa, mmeshindwa kwenye hoja za Miraji. Sasa matokeo yake mmeamua mlete hivi vijipamphlet kutafuta msaada wake. Huku nako pia mnashindwa. Sasa sijui nitakupelekeni wapi ndugu zangu, ni salama iko kwenu nyinyi. Ni kama vile alivyokuwa nakuambieni Simba Ulanga. Simba Ulanga yule alikuwa anawaambieni jama, nyinyi Waislamu huko mliko mnajihangaisha. Kama mnataka Uislamu kweli mwende Ahmadiyya au muwe pamoja nasi tu wa Kristo. Simba Ulanga alikuwa anawaambia mnakasirika, makafiri nyie, mtakutupeleka kwa makafiri. Wana hoja. Maana wao siku hizo wanaitumia Qurani na nyinyi hamwezi kujibu Qurani. Kwa hiyo kama mnataka usalama wa kweli, njooni katika Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya. Imeanzishwa na nabii wa Mwenyezi Mungu ambaye amekuja kuifundisha Qur'ani baraka. Huko mmekobaki mko katika matatizo bure tu, kwa sababu hamwezi mkazitetea hoja zenu, itabakia tu mje mje hivi, sijui balagha, sijui nini, raahu, sijui nini. Ati mtaweza wapi jamani? Sisi tumefundishwa na nabii wa Mwenyezi Mungu aliyefundishwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo nyinyi mkikaa mkieti mtaraji kwamba mtanani, wenzenu wanaotujua sisi hawataki kujadiliana nasi. Tanga Barahiani alishawakataza, muulize huyo Muhammad Isaka Khan nasema uongo, aje akanusha hapa. Barahiani aliwakataza kabisa kujadiliana na Ahmadiyya, akasema mtapeleka watu wote kule Ahmadiyya. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imeshatajika vurugu. Jamaa, nafikiri muda wetu umekwisha kulingana na kibali na kulingana na makubaliano yetu, kwa sababu ajenda zetu zote zimeongelewa na nafikiri kwamba zimefikia mwisho. Kuhusu uamuzi, nafikiri kwamba mimi nitakuwa sehemu uamuzi itakuwa ni nafsi zenu na roho zenu kwa ujumla. Kwa hivyo mimi naamini kwamba mada zimezungumzwa kwa urefu na mapana, kwa hiyo ni juu ya kila mtu kuzingatia yaliyozungumzwa bila kuleta upendeleo. Sina zaidi, nafikiri kwamba mkutano umefungwa sasa. Zaidi ya hapo, labda mwalimu. Kifupi, mkutano umefungwa. Tutakutana siku nyingine Mungu akipenda kwenye labda kwenye shughuli tena kama hii. Tunashukuru kwa uvumilivu wenu ndugu zetu Ansari na Ahmadiyya kwa jumla, mmeonyesha nidhamu nzuri ya mkutano. Tunaomba tuendelee hivi kwa njia ya kusikilizana, hatimaye tutapatana. Asalamu alaykum.